Saa huu ulikuwa ni wa mapitio magazeti. Mwenzangu Betty Omara tuko naye hapa katika kuhakikisha basi magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa siku ya leo tunakupitisha vyema kabisa. Na mkononi na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi.
Nina magazeti Mtanzania, Fikra Yakinifu, Championi pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na habari kubwa hapa ni aliyerarua tumbo kutoa mtoto atoa ya moyoni. Habari kubwa hiyo katika gazeti hili la Habari Leo. Wanafunzi 412 wapata ujauzito kwa miezi 12. Wanafunzi 412 wapata ujauzito kwa miezi 12. Oh, so mchezo habari hiyo. Museveni, Nyerere ni nguzo ya Umoja wa Afrika. Na habari picha ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda akisalimiana na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere wakati wa ibada ya mchakato wa kumtangaza hayati Mwalimu Julius Nyerere mwenye heri iliyofanyika katika kanisa la Mashahidi wa Uganda lilopo Namugongo, Kampala, Uganda mwishoni mwa wiki. Siri yafichuka, wasichana wote kwenda kidato cha tano. NHIF yaokoa bilioni 4 zilizokuwa ziibwe na wajanja. Leo ni Ramadhani 28, siku ya Jumatatu. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Timu Kiba kimeo kwa Samatta, Pandu au kwa urais ZFF. 1600 washuhudia Liverpool ikibeba ubingwa. Watu 1600 washuhudia Liverpool ikibeba ubingwa. Ilikuwa sio mchezo hiyo. Mechi za mtoano zogo, Star yaanza kujifua na AFCON. Habari zaidi gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari.
Mtanzania Fikra Yakinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mjamzito alivyojitoboa tumbo na kutoa mtoto, uchunguzi wa baini chanzo, mbunge atoa neno. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yaja na mkakati wa kutokomeza Dengue, mikoa minne iliyoathirika kupulizwa dawa ya mbu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika habari picha hapo ni maandalizi ya Eid, wananchi wakichagua nguo katika mtaa wa Kongo, Dar es Salaam jana, ikiwa ni maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Lakini tamko la vyama la Mponza Rungwe aitwa polisi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Kinara wateleza Kigoma akamatwa. Na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni siri ubingwa wa Azam FC yaanikwa. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Kanye West asema kila mtu ana tatizo la akili. Na katika habari picha ukurasa wa mwisho ni bingwa wa ngumi nchini Uingereza Anthony Joshua kushoto akipigwa ngumi na mpinzani wake Andy Ruiz Jr kwenye pambano la uzani wa juu iliyofanyika Marekani usiku wa kuamkia jana, na Joshua alipigwa kwa technical knockouts raundi ya 7. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Juni 3, 2019. Habari kubwa ni sakata la madedi na uchaguzi laibuka upya. Matarajio ya wabunge leo, matarajio ya wabunge leo ni katika bunge la bajeti huko linaloendelea mjini Dodoma. Poland kujenga vituo 191 vya afya. Alimpasua mjamzito na kumtoa mtoto kizungumkuti. Na habari picha, elimu ya mifuko ya plastiki inahitajika. Mkazi wa jiji la Dar es Salaam akiwa amebeba mzigo wake kwenye mfuko wa plastiki eneo la soko kuu la Kariakoo jana. Serikali imepiga marufuku matumizi ya mifuko hiyo, agizo lililoanza kutekelezwa kuanzia juzi. Kampeni ya kuua mbu wa Dengue kuanza wiki hii. Washambuliaji 10 wazawa waliotikisa ligi kuu, ukurasa wa 16 gazeti hili. Ukurasa wa mwisho ni michezo na burudani. Kibonge Mexico amduaza Joshua, mwamuzi akimhesabia bondia Anthony Joshua baada ya kuanguka chini kufuatia konde la mpinzani wake Andy Ruiz wa Mexico lilompeleka chini. Joshua amepokwa mikanda yote ya uzito wa juu IBF, WA, WO.
Kagere atakata timu Kiba Chal, Pamba Kagera gumzo, mechi ya mchujo. Gazeti hilo la Mwananchi, ukurasa wa mwisho wa michezo.
Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Yanga jeuri tupu, Mavugo mambo safi Yanga lazima muisome sasa. Yanga wafikisha maprofessional 7 wapya. Mwakalebela atamba wanasajili mchezaji yeyote atakayetakiwa na Zahera. CAF yaingilia usajili wa Kahata Simba 6-3, timu Samatta yaitoa show timu Kiba Taifa. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba Sports Club yamshusha mkali zaidi ya Okwi. Kocha Simba asema Yanga wamesajili majembe. Kalengo ampa jeuri Bigirimana Yanga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Championi, Liverpool ilivyoitikisa dunia, makombe 6 ya Liva ligi ya mabingwa, kuna orodha hapo. Lakini msimu tuliokuwa nao tulistahili hiki zaidi ya timu nyingine, bao la mapema na bao la dakika za majeruhi yamewaua, tulitawaliwa. Hiyo ni nukuu ya moja kati ya waliozungumza kwa niaba ya Liverpool, na habari yote inapatikana katika ukurasa wa mwisho mzima wa gazeti hili la Championi.
Ni kamata gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni Samatta amtoa Nishai Alikiba, Yanga kicheko kisa ajibu, watamani atue Msimbazi hata leo, watamba kwa vifaa vilivyopo mezani kwao, msimu ujao ni sherehe tupu Jangwani. Simba ni zamu yetu, vifaa vya nguvu vyaanza kupishana Msimbazi, yumo mkali wa asisti na mabao anayemjulia Kagere, kitendawili cha ajibu, Chirwa kuteguliwa. Taifa Star kumenoga, Asem autaka vikosi viwili vikali, Azam waanza nyodo, Salah aweka rekodi Liverpool. Ukurasa wa mwisho ni Kazingua, Mourinho Wenger amshangaa Klopp kubaki pasi kwenye fainali. Neymar akana kubaka Ufaransa, Salah aweka rekodi Liverpool. Makubwa haya. Fari ampa pole Joshua baada ya kipigo kutoka kwa mwanamasumbi kutoka Mexico. Gazeti hilo la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, nikimalizia hiyo.
Mwanaspoti, habari kuu hii sasa, sifa Yanga ya shusha beki Mrundi ni mtu wa kazi kweli, Makambo afunguka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huyu Delight anawatia wazimu Man United. Aussems atimka akitoa masharti. Feitoto ataja mrithi wake. Anthony Joshua kumbe mwepesi. Raundi ambayo AJ alipoteza mataji yake ya uzito wa juu duniani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika special one, Mwarabu akiibeba Newcastle tu, Mourinho anapewa timu. Liverpool watasubiri hadi mwaka 2021. PSG bwana eti wanamtaka Lukaku. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Nilikuwa na magazeti Mtanzania, Fikra Yakinifu, Championi pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Mkononi nilikuwa na gazeti binafsi, nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwananchi, hali kadhalika na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Na haya ndio magazeti yaliyotufikia studio asubuhi hii. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti, na sasa tupate kupumzika kidogo, mruhusu mwenzangu Beto Mara, kisha mimi nitarejea kwa ajili ya sehemu ya mada ya siku. Karibu sana kama unajiunga nasi hivi sasa.